Mimi sasa ni mfanyabiashara, mimi huuza samaki. Nauza samaki sokoni, na haikuwa kupenda kwangu kuresign kazi ya polisi, lakini yale ambayo yalinikumba yalinisukuma nikaona tu wacha niwachane nayo. Hata Biblia pia huwa inasema ukiona maybe Mungu ndio inaweza fanya utende jambo ambalo halifurahishi watu ama Mwenyezi Mungu, afadhali ukate huo mguu.
Bi Doris Wako ambaye ni mjane na ambaye ameangaziwa na vyombo vya habari kutokana na juhudi zake za kutetea maslahi ya watoto wa kurandaranda almaarufu chokora, ameambia wanahabari kuwa amechukua hatua hiyo pamoja na kujiuzulu kazi ya polisi kutokana na kuhangaishwa na idara hiyo.
Mimi nilipewa transfer, nikafikiria ni transfer ambayo kawaida kwa polisi. Sikujua transfer iko na maneno ambayo ingetokea haingenifurahisha. Wakati nilienda kwa mkubwa wangu kujitetea angalau anihurumie, kwa sababu ni mwaka moja tu na nusu tangu nipoteze bwanangu na niko na watoto, na hata niko na hawa watoto wa street ambao nakaa na wao nyumbani. Wakati nilienda kwa ofisi yake akaniambia hana haja na mimi nitoke, na nikicheza cheza mshahara wangu itasimamishwa.
Anasema masaibu yake katika idara hiyo ilianza pale alipoangaziwa na vyombo vya habari akiwa katika juhudi zake za kuwalea chokora na hata akapewa tuzo na Rais Kenyatta, ambapo idara hiyo ilianza kumpa uhamisho wa lazima.
Kwangu mimi niliona juu president pia alirecognize kazi yangu ya hawa watoto ambao wanaitwa chokora, wacha niende vigilance, pengine hapo watarecognize ile kazi yenye nafanya, wanisamee tu nifanye, kwa sababu mimi faili yangu haikukuwa mbaya na sijawahi kuwa na indiscipline case kwa kazi ya polisi. Kwa hii miaka 12 yote nimefanya. Nilienda na death certificate ya bwanangu, nikaenda na picha za matanga, nikaenda na kadi ya mtoto wangu ya Kenyatta National Hospital ambayo huwa appointment card, nikaenda na cheti cha kukaa na hawa watoto wa street. Nilipofika kwa ofisi yake, kitu ya kwanza aliniambia, wewe mtu wa Busia, wewe ni mchafu leo, wewe umekuja hapa, wewe ni mchafu. Kwanza hiyo tu ilinidemoralize sana, nikaona hapa. Wakati nilikaa kumueleza shida zangu, nikamuelezea kuwa mimi nimepewa transfer fund, nakaa na hawa watoto na niko na mtoto pia wangu mwenyewe ambaye ako na shida, ni mgonjwa, na hata hivyo mimi ndio mama, mimi ndio baba, bwanangu alikufa 1 year. Huyo mkubwa aliniuliza, alichukua death certificate ya bwanangu akaangalia, akaniuliza, wewe sasa umeleta hii nithibitishe alikufa, tungoje bwana wako afufuke ndio uende transfer. Akaniambia wewe uko na bado miaka 22 ndio uretire. Kwa hivyo akaniambia enda beba huyo mtoto wako unasema ni mgonjwa, na ubebe chokora urudishe street, enda fanya kazi. Aliniuliza kazi ya polisi na kazi ya chokora utachagua moja, kwa sababu hizi kazi haziambatani. Kazi ya chokora yenye unafanya ni kazi ya kanisa, kazi ya polisi siyo kazi ya kanisa.
Kwa sasa anamtaka inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutiambai kuitikia kujiuzulu kwake kazini ili aanze maisha mapya ya kulea watoto wake pamoja na kubadilisha maisha ya watoto wa kurandaranda mitaani chokora.
Niliresign na 24 hour rule 2 months ago. Sijapata ripoti yoyote. Naomba barua yangu mali iko. Wakilia hiyo barua kabisa, sitaki kurudi kwa polisi. Wakilia hiyo barua yangu yenye niliandika resignation. Nakaa na chokora, sitaki kukaa na polisi. Huyo mkubwa angejua ile machungu nilikuwa nayo nikiingia ofisi yake, hata kama nywele yangu ilikuwa mbaya ama mavazi yangu ilikuwa mbaya, haikumpendeza, hangeni handle vile, hangeni handle vile alini handle hivyo. Mimi ningeomba tu Inspector General Mutyambai angalie barua yangu ilifika wapi. Hiyo barua nilipeana tarehe 25. Mimi anikilie nitoke tu polisi vizuri tu kabisa. I don't need it. Wacha niuze samaki.
Kutoka kijiji cha Mundika, eneo bunge la Matayos, nikiripotia Emuria FM, jina langu ni Patrick Okumu.
Kwani mimi nilikosea nini polisi? Mimi wacha nikae na chokora, nikae na chokora, nitashughulika. Saa hii hao wametoka shambani. Nimepika strungi hapa, wanataka wakunywe, watengeneze boma. Kesho turauke tena shambani. Bora tukue na mahindi. Mungu tu atatujalia tu, atatuacha hivyo. Lakini polisi tu, polisi tu, wakubwa wa polisi tu. Whatever you've done to me, plus you've ruined the life of these kids, orphans who need, these orphans who are vulnerable, they need your assistance, they need your support.
But you are not seeing God. God is above all.